Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Caleb, nimeokoka. Nashukuru Mungu sana for his faithfulness in this season. We don't take it for granted. Tumeona mkitu support in all the WhatsApp groups na it has really challenged us. Mungu awabariki. I take this chance to invite you pia katika harusi yetu. Itakuwa hii Jumamosi ijayo. Tukiona tuta feel so much honored and may God bless you so much.
Amen. Tushangilie Caleb, thank you very much.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bado kwa majina ni Milka na nimeokoka siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa ubari huu. Hii safari amekuwa pamoja na sisi, tumemwona akitembea na sisi from one step to another, na tuchukuli ikiwa jambo ya kawaida. Si kwanza ni kusema Mungu ainuliwe na tunamshukuru sana. Alafu kitu ya pili ni kuwashukuru nyinyi kama kanisa, kila mmoja wenu amesimama na sisi kwa maombi, your finances pia. Blessings yenu kwetu imekuwa of such a blessing kwetu. Mungu awabariki. Na tumekuja hapa sasa kuwakaribisha kwa harusi yetu, itakuwa Saturday, hii Saturday inakuja, na furaha yetu itakuwa kuona nyi wote juu tumeanza hii safari pamoja. Tunaomba Mungu bado tumalize pamoja, na ndio maana tumesimama hapa leo kuwa invite kila mmoja, na leo ikiwa siku ya mwisho ya committee, still tunawaomba mkuje tumalizie pamoja, na najua Mungu atatubariki. Asanteni.
Asante, tuwape makofi na kumbukeni, na tunashukuru sana Caleb na Milka. By the way, ni vizuri kuelewa ya kwamba Caleb ni kijana ya mzee wetu wa kanisa, na unajua hiyo pia ni vizuri kukumbuka ya kwamba wanashughulikanga na mambo yetu. This time ni vizuri kusimama pamoja na wazee wa kanisa Mr. and Mrs. Kerei, na najua wako discipleship, lakini pia Milka naye wametoka KAG hapa Kere, na tulikuwa na udhoni wa baraka sana, hata wananiambia Saturday tuko, wananikumbusha. Kwa hivyo tuna watu ambao tuna matumaini, ni familia ambayo inaanza nzuri ya kuendelea kumtumikia Yesu. Kwa hivyo tutajaja hapa Caleb na Milka, na tunawaombea afya, mambo yote yawe sawa, na tunaamini ya kwamba tutasherehekea sana. Kwa hivyo ni harusi ambayo najua itakuwa na watu wengi sana. Ndio nimeongea mambo ya parking na tusaidiane kanisa. Tutasaidiana siku ya Saturday kwa sababu kuna wageni wengi sana hapa. Ndio unasikia tukianza kupostpone mambo mengine kama VBS. Najua tuna mkutano wa wazee, lakini Saturday tunataka maandalizi pia yafanyike mahali hapa. Kutakuwa na watu wengi ambao wameahidi kuja, na tungependa tusimame na wapendwa wetu, mambo yote yafanikiwe. Tuwape makofi wanapoketi.